Amesema CDF hapa kwamba sasa kuna ugaidi, uharamia na biashara haramu ya madawa ya kulevya inafanyika ndani ya nchi, lakini pia linalotisha zaidi kama alivyosema kwamba recruitment ya vijana wanaotumika kwenye vikundi vya ugaidi, Tanzania inachangia vijana hao kule. Vijana wetu wanatoroka, wanaingia, wanachukuliwa huko na wanaingia kwenye vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo hayo yakitokea, ina maana vikundi vile huwezi kusema tu ni vya Mozambique, ni vya DRC, ni vikundi vya Watanzania as long as Watanzania wako mle ndani. Hatuwezi kujua lini wanaweza kurudi wakafanyia huku ndani kwetu. Kwa hiyo lazima tubadilike kuwajua, kuvichambua na kuona matishio yanayotukabili pale baadaye. Sasa kwenye hili CDF, mimi kama mkuu wa nchi nimechukua lile angalizo ulilotupa la kufanya mchakato wa kuchambua wakimbizi hasa kutoka Burundi na DRC na kwengineko na kuona jinsi ya kuwarudisha. Tumefanya kazi hii kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na lile shirika linaloshughulika na wakimbizi duniani, lakini ukweli ni kwamba lile shirika nalo sasa limeishiwa nguvu. Limeishiwa nguvu, na kwa hiyo ule moto wa kurudisha wakimbizi kama walivyokuwa wakifanya umepungua. Kwa maana hiyo tutaendelea na mazungumzo ya kisiasa baina yetu na nchi jirani ili tuweze kuona njia bora za kurudisha wakimbizi wale. Na kama ulivyosema, wengine sio wakimbizi, wanaishi kama raia na wanajiona kama ni Watanzania. Kwa hiyo hili kama angalizo tumelichukua na tunakwenda kulifanyia kazi. Wito wangu ni kujiimarisha kiteknolojia. Najua kuna gharama, lakini kama serikali tutaona nini cha kufanya.